Mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida tu siku ya leo, kama kawaida Alhamisi, ndani ya studio ni Pastor Collins. Mchungaji, karibu.
Asante.
Kama kawaida tu katufungulia kwa maombi mchungaji.
Wacha tushukuru. Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa neema ya siku ya leo, asante kwa neema ya studio, asante kwa neema ya mtandao. Mungu wetu, imekuwa ni neema ya kwamba Bwana tufike mahali hapa, imekugharimu wewe Bwana, imekarimu mkono wako hata siku ya leo tukutanike mahali hapa Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa mtazamaji wetu anayetutazama, anayetufuatilia. Asante Bwana hata kwa Bwana director, asante kwa ajili ya wote ambao Bwana wamegharamika ili siku ya leo Bwana iweze kukamilika jinsi ilivyo, na kushukuru hata kwa neema ya ndoa katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea kuzungumzia masuala ya ndoa na kujadili juu ya ndoa, tunaomba ya kwamba neema ya urejesho, neema ya upendo, neema ya ukombozi, neema ya mwanzo mpya itashuka na ndoa itasimama, jamii zetu zitapata amani kwa utukufu wa jina lako. Tunapoanza Mungu wetu, ni vema tukutangulishe. Tunaomba Bwana ututangulie, tupe usemi hata siku ya leo, tusungumuze maneno yatakayojenga kizazi cha siku ya leo, tusungumuze maneno ambayo yatajenga Baba jamii, ndoa zetu na familia zetu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unaenda kwa pamoja nasi, tutakapokamilisha ni kwa utukufu wa jina lako, nasi tutasema ni asante. Bariki kila mmoja mtazamaji na anayetufuatilia, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Mchungaji, habari ya familia kama kawaida?
Yes sir. Jamii, mke wangu Mama Lilian Simiyu na Faith na Precious na Hannington wako salama, Mungu amewalinda kabisa kabisa.
Wako salama. Kanisa mnaendelea namna gani?
Jamii kubwa ya kanisa ambalo tunashiriki pamoja, Mungu pia amewazidi kuwainua na amewaimarisha.
Vizuri.
Asante.
Labda tu kama umeweza kupatana na rafiki yote unaweza kumsalimia kwanza ndio tuendelee. Salamu zote.
Asante. Nataka nimsalimu mke wangu ambaye hunitia moyo kila wakati. Mpaka ninafika hapa nakuta nimetiwa moyo sana. Nataka nimsalimu my dear Lilian, pokea salamu zangu pamoja na watoto wangu, Mungu awabariki tu sana. Sister Jacqueline, God bless you. Our secretary Sister Winnie, God bless you. Ndugu yangu rafiki mkubwa sana Dennis, Mungu akubariki. Njoro, Mungu akubariki. Kang'ethe na wengine wote ambao hawakuweza kupata nafasi ya kukutana na mimi moja kwa moja, Mungu awabariki tu sana. Na pia mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana akubariki kwa kufanya kazi nzuri ya kunifuatilia na kunitazama kupitia mtandao huu wa Dr. LJ Media. Ni gharama. Mungu tu akubariki sana. Asante.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, unaendelea kutufata katika mtandao huu ambao tumekuwa tukiendelea kuletea tu mafunzo na wachungaji wamekuwa wakikuja wakikuelimisha na jinsi ilivyo tukaita mchungaji. Labda tutaanza na swali kama umepata swali lolote.
Nina maswali kadha wa kadha na pia nina yule ambaye anahitaji ushauri pia. Na nashukuru Mungu.
Itakuwa ni vizuri ukianza na maswali ndio tuendelee.
Kisha tumalize. Kwa hivyo nashukuru mtazamaji wangu. Nataka niingie kwa maswala ama maswali ambayo niliweza kupokea.
Mchungaji, kama uchaenda sana, labda saa zingine unaweza sahau kusema kanisa, jina la kanisa.
Naitwa Mchungaji Collins Simiyu. Kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanayojulikana kama Sungura. Nashukuru Mungu kwa neema ya mchungaji. Pia unaweza nipata kwa nambari 0714830245 au kwa kutufuatilia katika studio hii ya Dr. LJ Media. Na unapo subscribe utanipata zaidi kwa mashauri, kwa maswali, tunaweza tukaongea sana na Mungu akatusaidia. Zaidi ya yote, bado nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yeah.
Bado umeokoka.
Bado nimeokoka.
Wakati unasema bado umeokoka, huwa unamaanisha nini? Bado umeokoka.
Yani bado nina misimamo yangu ya kwamba simwachi Yesu hata sasa. Unajua kuna mtu anafika mahali jambo likitokea anaamua kumweka Yesu chini, atatue ile tatizo, Atamchukua Yesu baadaye. Lakini ikisema bado nimeokoka, ina maana ya kwamba bado ninasimamia misimamo yangu niliyokiri siku ya kwanza.
Oho.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo mimi sasa, kuje mvua, kuje kiangazi, mimi na Yesu hatuachani
Kuna uwezekano wa mshiriki kuweza kuacha uokovu na kurudi nyuma.
kabisa.
Mm.
Mara kwa mara, hata na haitokani kwa kitu kikubwa.
Mm.
Utapata si mara moja au mara mbili amekudanganya wewe kama mchungaji. Na ni jambo ambalo liko kawaida kwa washirika kukuambia mchungaji tuko pamoja, mchungaji tutaendelea kuwa pamoja, alafu inakuwa ni kama tabia.
Mm. Mm-hmm.
Mwisho wa siku hata ile neema iliyokuwa juu yake ya wokovu inamtoka, kwa sababu hii ni dhambi anatenda.
Na mchungaji, kama tuchaanza kabisa kwa maswali labda tu ukaweza kufahamisha pia watazamaji na washiriki wa madhehebu tofauti tofauti, ule uzoefu kusoeana na mchungaji wako ni vizuri kama wakati ibada imeisha, mnapika story pale, mnataniana kidogo ile mchungaji kota nini, ulionaje mchungaji, Chelsea ilichapa Man U, vitu kama hizo ni mzuri kwa
Sio vema. Hapana. Hilo halifai. Unaona bwana director, inapofika mchungaji, huyo ni baba yako.
Mm. Mm-hmm.
Na mtu ambaye anaitwa baba yako una mipaka ya mzaha ama mipaka ya mazoea.
Mm.
Mtoto wangu Faith anaweza kuja aniambie, baba angalia kitu, then niangalie na hata kuna kitu, na tucheke na ishe.
Oho. Mm. Mm-hmm.
Tukifika kanisani hawezi kuja na ule mzaha tena, kwa sababu sasa hapa mimi sasa si baba yake, mimi nimekuwa mchungaji, mchungaji wa watu wengi pamoja na yeye.
Kanisani.
Sasa hata kama alikuwa na lile lilikuwa linamfinya, hawezi kuja kunivamia pale kwa madhabahu, hawezi.
Mm.
Jambo la pili, utagundua kwamba tunapoweka ile mazoea na wachungaji, ndio kutatokea ile maneno ya kusikia, oh, mchungaji akapatikana kwa dada fulani, mchungaji akapatikana kwa ndugu fulani, mchungaji akapatikana kwa skimu fulani. Ni kwa sababu unamfanya mchungaji anakuwa kama mwenzako. Yaani, okay, mchungaji ni mwanadamu, sio Mungu. Lakini ili akamilishe kazi ya ule utumishi wa Mungu, lazima apewe heshima yake, kwa sababu ametumwa na Mungu, hajatumwa na mwanadamu. Ameitwa na Mungu, hajaitwa na wewe. Kwa hivyo anaposimama pale madhabahuni akianza kuhutubu, hajahutubu neno ulilomwambia, anahutubu sauti ya Mungu, na yeye ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo unapofanya mzaha ya kumzoea, utagundua ya kwamba hata neno lake linakuwa tu kawaida kwako, halina faida yoyote, halina dhamana.
Oneno atakuwa kama uko na tatizo akikuombea utakuwa unaona tu huyu tumesoeana na yeye sasa.
Sasa hata maombi anayoomba juu yako hayana nguvu.
Sasa ili linaweza kuwa pia ni tatizo ambalo washiriki wanapitia.
Linatokea kanisani na linaathiri hadi ndoa.
Labda hapa nani wa kulaumiwa sana?
Mara mingi utagundua kwamba mchungaji anafika mahali anajiachilia. Kujiachilia inamaanisha, mtumishi mwenzangu, una muda na mshirika wako na una muda wa kusimama madhabahuni kuhudumu kwa ajili ya wote. Kwa hivyo inapofika ni mzaha, kataa tu mapema. Huyu mshirika ajua akija kwako haji kufanya mzaha ama maongeo ya utani utani.
Umesema mchungaji anajiachilia aje hapo?
Kujiachilia inamaanisha yani anakuwa free. Kila upepo inakuja inapita na yeye, kila maneno inakuja inapita na yeye. Vile umekuwa kusema pale mwanzoni, Chelsea ilipiga Man U. Hata mimi niliona.
Oho. Mm.
Oh, mimi niliwekea sijui timu fulani.
Uh-huh. Mm.
Sisi wachungaji ndio tunaanza kuencourage.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa sababu ninafaa nisimame madhabahuni nikukemee, nikwambie betting sio sehemu ya Mungu. Na sasa hapa tumemaliza ibada, tuko pale nje, unaanza kuniambia vile wewe ulibet kwa timu fulani. So ninaposema na ulifanya mzuri, tayari nimeunga mkono. So maneno mengine sisi wachungaji ndio huwa tunayaunga mkono, yanaendelea kuharibika.
Oho.
Si vizuri mchungaji kukubaliana na kila neno ambalo mshirika anakuja nalo.
Mm.
Yeye ni macho ya Mungu, na macho ya Mungu Hayaoni saa hii, yanaona miaka 2000 ijayo. Japokuwa tunaishi leo, lakini macho ya Mungu yanaona miaka 2000 ijayo. Kwa hivyo tunapoanza kuzungumza na mchungaji na tuanze kuweka mbele mzaha, ni kama kumweka kifumba macho asione kesho yako. Sasa wewe unamdanganya, unamwambia mchungaji kwangu kuna amani, na kwako kumbe hakuna amani. Na mchungaji amejua kabisa, Mungu amemfunulia siri kwa huyu dada, hata jana alilala njaa. So wewe ukimwambia kwako kuna amani, yeye anakuambia basi chukua hii 200 enda nunulia watoto maziwa. Wewe unaona, si nilimwambia kwangu kuna amani akanipea 200. Kumbe alishaambiwa na Mungu, huyu mtu njaa inamuua. Sasa nani ndio mgonjwa? Utagundua washirika wengi tumejipata kwa matatizo na wachungaji wakashindwa kusimama na sisi, kwa sababu jana ulimwambia mko sawa, leo akakuuliza mko sawa, jioni akakuuliza mko sawa, kesho unasikia mtu aliuawa.
Sasa ni vizuri wakati niko na tatizo nikukutana na mchungaji, ninamwambia mchungaji, mimi kwangu hakuna amani.
Weka wazi amani.
Si nitakuwa nimejifunua uchi sana sana mpaka
Nataka nikuulize bwana director na niulize mtazamaji wangu, unapokuwa na baba yako, jambo ambalo unatamani sana akufanyie, utashindwa kumwambia?
utamwambia.
Si utamwambia? Hata kama ni ile kanguo ya ndani, si utamwambia baba, ile kakinyasa yangu kameraruka, mbona usiaibike?
Utamwambia.
Kwa hivyo wewe unapokutana na mtumishi ama unapokutana na mchungaji, na sisemi kila mchungaji, unajua hapa tunazungumza generally, lakini nataka niweke mtazamaji wangu wazi aelewe ya kwamba mchungaji ni yule mchungaji ambaye anakuchunga wewe. Wewe ni mshiriki wake, unaendanga kwa lile kanisa, sadaka zako unapelekanga pale, fungu zako unapelekanga mahali pale, matoleo yako mazuri ya mavuno ya nini yote unapelekanga pale. Huyu ndio mtu ambaye jambo likitokea ama likikupata, huyo hutamficha lolote, na hairuhusiki kumficha, kwa sababu unapomficha ataomba vile umemwambia. Umenipata? Kwa hivyo kama unamwambia kwangu kuna amani, na yeye Mungu amemuonyesha kuna kisirani, alafu kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, wakati anaanza kukuombea, unasikia anasema naombea huyu dada kwa jina la Yesu, hiyo fujo ambayo imeinuka kwa majirani, Baba unamwepusha nayo. Na labda wewe haukuwa umemwambia kuna kisirani na majirani wako, si unasikia ni kama umeaibika? Kwa sababu akimaliza maombi utaanza kujiuliza, na alijuaje nilikosana na baba nani, nilikosana na mama fulani. Kwa sababu Mungu hadanganywi na Mungu hadhihakiwi, watazamaji. Kwa hivyo kama kuna mtu ustahili kufanya naye mzaha ni mchungaji. Kwa sababu gani? Yeye ndio anabeba hatima ya moyo wako. Yeye ndiye atalipa gharama ya maisha yako. Hiyo ndoa yako inasumbuka ni kwa sababu wewe umemficha mchungaji yanayokukula, yanayokutatiza katika hiyo ndoa. Unapoendelea kumficha mchungaji, yataendelea kukukula na mwishowe yataleta mauti. Nataka niangalie maswali kadha wa kadha ambayo watazamaji na wale wandugu na wadada ambao tuliweza kukutana na wakawa na maswali kadha wa kadha. Nina maswali karibu manne.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, imekuwa tu ni kwa introduction kuweza kufahamisha na kuweza kuelewa pia mambo ambayo huwa inachipuka, ni kuchipuka, ambayo ni vizuri wakati umefika mahali hapa pia unaweza kuyashughulikia.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Hiyo si ati tunangoja siku nyingine, hiyo ni inaitwa emergency.
Sasa hivi tutapanga ni saa hii emergency
Ikifika tunayashughulikia.
hapa kwa hapa.
Mchungaji, tuendelee kwa maswali.
Asante. Kuna ndugu mmoja aliniuliza, mchungaji, nini huchangia mpango wa kando? Nikawa nimejaribu kukumbuka kwa mijadala karibu miwili ambayo tulizungumzia pale nyuma. Nikajaribu kusuluhisha pale nyuma, lakini nataka pia nirudie pale kwa sababu ni jambo la muhimu uelewe ndugu, uelewe dada. Ni nini kitachangia mume wako kutoka nje ya ndoa? Ni nini kitachangia mke wako kutoka nje ya ndoa, ndugu? Jambo la kwanza, mpango wa kando ni nini? Tunataka tuulizane, mpango wa kando ni nini?
Mpango wa kando ni mambo ambayo ama ni shughuli ambazo umejiwekea mwenyewe, si zako rasmi, lakini umejiwekea tu.
Umejiwekea.
Yaani ulikuwa tu uende vizuri, lakini umefika mahali ukaona hata hii gunia pia naweza fanya nini? Naweza beba.
Ni kama unaenda supermarket kununua sukari, alafu unapata mkate hapo unanunua na huku umepangia.
We uko na mpango ya kununua mkate, ulikuwa na mpango ya sukari. Sasa unafika supermarket unanunua sukari pia unaongeza mkate, na iko kwa hesabu yako.
Na ikuwa kwa hesabu yako. Hiyo ni mpango ya kando.
Hiyo ni mpango wa kando. Mwisho wa siku itakugharimu. Mwisho wa siku itakusumbua. Mwisho wa siku itakuletea gharama. Ni kwa sababu kuna mtu wakati umenunua mkate, ukifika nyumbani ndio unapata ala, kumbe hata hakuna maziwa. Nimenunua mkate na kulikuwa na viazi. Nimenunua mkate na hata mboga hakuna. Nimenunua mkate na sasa token nayo imekatika. Sasa nimeanzia hapo ndio mtazamaji wangu aweze kuelewa mpango wa kando ni nini na ina madhara gani. Utagundua ya kwamba sasa kwa sababu hauna sukari na uko na mkate, shida imeingia, mzozo umeanza. Laiti ungenunua mkate ubaki na hiyo 100, ungelipa token. Sasa haujalipa token, kwa nyumba ni kisirani. Ndio utaona huyu mtu mwenye umejiwekea kama mpango wa kando anakuwekea bajeti ingine ambayo wewe hukutaka. Wewe ulikuwa na watoto wako watatu, hata wanakusumbua kulipa school fees. Yeye tu ako na kamoja na anakuwekea mzigo yote, lazima ufanye nini? Ulipe. So utapata hoho anataka uniform, na atakuita majina yote mazuri ili ahakikishe pesa zimetoka kwa mfuko wako ziende upande ule mwingine. Ni nini huchangia mipango ya kando katika ndoa? Jambo la kwanza, watazamaji wangu wale mnaonifuatilia, jambo la kwanza, tunapokosa upendo katika ndoa, mpango wa kando utakuja, kwa sababu upendo ndio mama wa wote. Nikikupenda sitakunyima haki yako, sitakunyima nafasi ndani ya moyo wangu. Nitakuwa kila wakati na nafasi yako, nitakuwa na nafasi ya kukusikiliza kwa sababu ninakupenda. Lakini nisipokupenda utapata ya kwamba ninakuwa na nafasi ya mwingine. Kwa hivyo upendo ikikosekana katika ndoa, huyu lazima atatafuta mtu wa kumpenda, na huyu pia lazima atatafuta mtu wa kumpenda. Nataka tuangalie katika Mwanzo mlango wa 2. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa pumzi, akawa nafsi iliyo hai. Nao Mungu mwenyewe ndiye anaumba. Amefanya nini? Ameumba kitu ambacho alikipenda. Unaona?
Yeah.
Alikipenda, alipenda mwanadamu. Ili Mungu akuumbe, alikupenda kwanza. Kwa hivyo tunaona kama Mungu hangekupenda, hangekuumba. Ndio sababu kila kitu ambacho kiko duniani, ulimwenguni kote, Mungu anakipenda. Ni cha dhamana machoni pa Mungu. Hata wakati unaona ni nyoka, wewe unaona ni nyoka ni adui, lakini Mungu anajifunia nini? Hiyo nyoka. Kwa sababu ina pumzi, ina uhai ndani yake. Na huo uhai ni nguvu za Mungu. Nataka tuendelee tuone. Katika mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufukwa na ndege Wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kwa hivyo unagundua ya kwamba ni nini kitachangia ndoa ama katika ndoa kuanze kukuwa na mipango ya kando. Unapokosa kupata mtu wa kukupenda, then hauna mtu mnafanana.
Ukikosa kupenda.
Ya. Ukikosa mtu wa kupendana na yeye, huwezi pendana na mtu ambaye hakupendi.
Hapo unamaanisha aje? Kama kwa nyumba sasa, ukikosa mtu wa kupenda, bibi akosa kupenda, mume akosa kupenda bibi.
Yaani inaenda vice versa. Mke awe na mume ambaye hampendi, na mume awe na mke ambaye hampendi, atatafuta mtu ambaye atampenda, kwa sababu ni upendo huleta watu pamoja.
Sasa upendo inasababisha sana mpango wa kando.
Kukosa upendo kunaleta mipango ya kando.
Umesema Mungu alipenda kwanza mtu ndiye akamuumba.
Ndiye akamuumba. Sasa wewe unapokuwa katika hii ndoa dada, unapokuwa katika hii ndoa ndugu, jua ya kwamba huyu mke si doli, yaani sile kinyago ambacho wamefinyanga, ni kiumbe cha dhamana machoni pa Mungu na kinafaa. Hata ingawa ana madhaifu mengi, anakufaa kwa msaada. Ndio sababu tunafuatilia ule usemi wa Mungu, anasema hapakupatikana wa kumfaa Adamu kwa kumsaidia. Wacha tuangalie pale anasema nini. Anasema mstari wa 20 sehemu ya ba, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kwa hivyo unapokuwa katika hii ndoa, ndugu yangu, dada yangu, na ugundue ya kwamba mume wako hakupendi, hisia zake kwako zimemtoka. Kwa sababu upendo huchangia hisia. Ukimwona mke wako unamfurahia, unasisimuka. So ikiwa unamwona mke wako na unashindwa kumsisimukia, itakuwaje? Obvious, kuna macho itaanza kukwambia nimeona fulani mahali. Kwa sababu upendo huchangia hisia, hisia huchangia upendo. So unagundua kwamba mtu ako kwa ndoa na hana hisia na mke wake, hana hisia na mume wake, inapoteza nini? Inaleta mpango wa kando.
Nani wa kulaumu hapo sasa?
Hawa watu wote wawili wote wanastahili kulaumiana ama kulaumiwa. Kwa sababu ninapokuwa mimi na mke wangu Lilian, nisipokuwa na hisia kwake za kumfurahia, nisipomfurahia na kumpenda, yeye atatafuta mtu wa kumfurahia na kufanya nini? Na kumpenda. So utapata ya kwamba yeye atatafuta kwa mbinu yoyote ile, na hata angalia ni nani atakayeandamana naye, yeye ataangalia tu yeyote.
Yote.
Alafu tunabaki tukilaumiana, huyo mwanamke ni mbaya, huyo mwanamke si wa kuishi na yeye, huyo mwanamke watu wa kwao ni wachawi. Hiyo maneno yote ndugu unaanza kupanga ni kwa sababu wewe ulipoteza hisia kwa mke wako na ukakosa kukuwa na ile kumpenda na kumfurahia. Jambo la pili, nini huchangia mpango wa kando? Kutokuwa mwaminifu. Uaminifu. Unajua upendo ni mwaminifu. Upendo ni mwaminifu. Na tunapokosa upendo tunakuwa na kutokuaminiana ama kutokuamini. So kutokuwa waaminifu kunachangia mipango ya kando. Wewe unajua tu vizuri huyu ni mke wako na mmezaa naye watoto, lakini unakosa kumwamini wakati umemwacha pale nyumbani, unaenda kazini, unakosa kuamini ya kwamba atajitunza hadi urudi jioni. Inaleta mpango wa kando, kwa sababu huenda unamshuku hajafanya, unamshuku tu, na yeye wakati ataona unamshuku na ni kama unamaanisha ni ukweli, atafanya ikuwe kweli ili udhibitishe kweli ni kweli. Sasa nani wa makosa? Si ni wewe ndugu? Nani wa makosa dada? Si ni wewe dada?
Wakati umechunguza huyu mume wako haumpi amani, unataka kuchunguza, unatuma maspai pale kazini, unahakikisha hata ule bodaboda mwenye anampelekanga asubuhi unampa mpaka 500 ya kuchunga bwana yako ha? Unampa mpaka 1000, unamwambia nichungie baba boy asiwahi ongea na mwanamke yote. Akiongea tu, hata akienda lunch, chunguza, endaga mpaka kwa hoteli mahali baba boy anaendanga. You can imagine. Huyu ndugu atavumilia, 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 atafika mahali atachoka kuvumilia, ataamua kuweka wazi. Dada, utaumia sana. Ndugu, utaumia sana. Kuwa mwaminifu kwa mke wako, kuwa mwaminifu kwa mume wako, hautawahi ona mipango ya kando. Bwana akubariki tu sana. Tuende kwa swali la pili. Mbona huyu akauliza kwamba mbona ndoa siku hizi hazidumu? Nadhani tukikumbuka hili swala tuliwahi zungumzia kwa mjadala ambao ulipita, na leo pia nataka nirudie pale. Mbona ndoa za siku hizi hazidumu? Jambo la kwanza, kulingana na mwelekeo wa Roho Mtakatifu, ni kwamba kukosa mafundisho mahususi kuhusiana na ndoa. Wakati unakuwa kijana, miaka ya pale nyuma, ulikuwa unapata wazee, vijana wanapoanza kubalee, wanaanza kutembea na wazee. Lengo la kutembea na wazee lilikuwa wanafundishwa vile watakaa na wanawake. Anaambiwa vile ustahili kukaa na mwanamke tu kwa sababu ni mwanamke. Anaambiwa vile unastahili kukaa na mwanamke kwa sababu ni mtu wa dhamana katika maisha yako. Ndio utagundua wazee ama mababa wa mababa zetu, hata kama wangeoa wanawake wengi, hawa wanawake hawapigani. Wanakaa tu, wako tu sawa, hawazozani. Lakini leo hii vijana wamekosa mafundisho yanayostahili ama yanayolingana na mpango wa ndoa. Sasa yeye ako kwa miaka 16 ameanza kubalee na ameanza kupita na wasichana wa majirani, imeanza kuwa ni kesi tayari. Lakini utagundua kwamba vijana wa enzi zile za mababa zetu wangekaa, anaambiwa vile atakaa na vile atachukua msichana, si yeye atamuendea, ni madugu zake, marafiki zake wataenda kumletea, yeye anakuwa ako na mke. Lakini leo hii huyu kijana ni wa miaka 20, hajaambiwa vile anastahili kujitunza na kulea mke wake, ama vile ndoa inapelekwa, vile kulea ndoa, hajaambiwa jinsi ya kulea ndoa ni namna gani, alafu anajipata kwa ndoa. Sasa kwa sababu hana mafundisho mazuri kuhusiana na masuala ya ndoa, anajipata kwa safari ambayo haelewi inatoka wapi na inaenda wapi, na kwa sababu amejipata pale, anaanza kupigana kila upande. Sasa ikienda kushoto anapigana, ikienda kulia anapigana, ikienda mbele anapigana, ikienda nyuma anapigana, ikienda juu anapigana, ikienda chini anapigana. Mwishowe anamaliza akisema ndoa za siku hizi sio mzuri. Kwa hivyo jambo la kwanza linalochangia sana ndoa za siku hizi hazidumu ni kukosa mafundisho mazuri kuhusiana na ndoa. Kuna jamii, bwana director, ukiangalia kuna jamii fulani fulani katika taifa la Kenya na katika Afrika zimeshikilia misingi ya kulea watoto wao wasichana na pia watoto wao vijana. Wanaambiwa kijana ni kutafuta, lazima utafute. Kwa mfano nikitumia kama Wamasai. Wamasai utapata ya kwamba vijana wao wanafundishwa kwenda kuchunga wakiwa vijana wadogo. Sasa wanaishi wakijua ya kwamba mwanaume ni kutafuta, mwanaume ni kukutana na magumu na mazito. Sasa akikutana na simba haogopi. Yeye akikutana na dubu haogopi, kwa sababu amepewa spear, mkuki, na amepewa ile kisu yake. Sasa yeye ako na silaha, akiona simba ameona chakula. Lakini enda maeneo mengine, huyu kijana akiona simba atatangulia kukufa kabla simba impate. Na ninazungumza kwa mfano wa simba ili mtazamaji wangu uweze kuelewa. Simba ni kama majaribu kubwa, matatizo makubwa, kwa sababu ndoa haina tatizo moja, ina matatizo makubwa makubwa, ina mambo makubwa makubwa ambayo huwezi kuyavumilia.
Na kama hutaweza kuyavumilia mapema mapema, tafuta mshauri. Jambo la pili, kukosa mashauri. Kijana awe msichana awe wa kiume, unapokosa mashauri kuhusiana na ndoa, ndoa yako itavunjika mapema.
Mashauri.
Mashauri. Mimi nakumbuka wakati nimeoa, nikaenda nyumbani na nikaambia wazazi, mimi nimeoa mke wa jamii ya Wabukusu na ningependa mumwambie ukweli kunihusu, msimdanganye lolote, kwa sababu ikafika mahali ikatokea kwamba kuna vile hatutaelewana mtu yote. Baba mlezi ambaye amenilea akafika mahali akaniambia, Collins, mtu yeyote ambaye alizikwa na mke wake, huyo mtu mke alimshinda kwa akili. Na mtu yeyote ambaye alishinda mke wake kwa akili, huyo mtu alikufa muhuni. Nilikaa muda wa karibu majuma matatu nikitafakari ule msemo. Mtu ambaye alizikwa na mke mke wake alimshinda kwa akili. Na mtu ambaye alimshinda mke wake kwa akili alikufa muuni. Hayo mambo sikuyachukua kawaida. Nilianza kuyafanyia kazi, nikachunguza. Nilipokaa nikichunguza polepole siku baada ya siku, nikagundua okay, mama ana maneno mengi sana. Ana mambo ambayo anaweza zungumza mbele ya wazee na hata wakasema ni haki. Lakini ukienda kwa kweli hayo maneno ni uongo. Kwa hivyo mzee haustahili hiyo maneno ya kufinye sana. We ukiona umelemewa, wachana nayo, tulia. Aongee maneno 200, wewe ongea neno moja lenye ni point, utaishi na huyo mke. Lakini ukiwa oh, amesema hii ni uongo, amesema hii ni uongo, ukimhesabia uongo utahesabu uongo na utafukuza wanawake wote. Mwisho utakufa muuni. Nikajichuna sikio nikasema, mimi nitaishi vile wamesema. Nataka niishi ndoa ya kudumu, mimi na mke wangu hadi kifo kitutenganishe.
Labda mchungaji, ukweli ambao ulikuwa unataka wazazi wako waweze kuambia huyu mwanadada ilikuwa ukweli gani?
Ni kwa sababu bwana director, utagundua wakati vijana tunaoana, kuna uwezekano mahali mama yako anatoka, hii uko iko ndani, ama mahali wewe baba unatoka, hii uko iko ndani, hii damu inatembelea ndani. Sasa ili kuzuia ile maneno ya kwenda kotini na kusema oh, sisi kama jamii, unajua inafika hapo sasa mko na watoto watano, alafu sasa jamii inaamuka. Wanaanza kusema sisi kama jamii, sisi kama familia, hata hao watoto hatuwatambui. Oh, hiyo watoto wasipowachana, wewe unataka kuua na haujui mwenye dhambi ni nani. Kwa hivyo mimi nilipogundua nimeoa Mbukusu, nikaenda nikaambia mama yangu na baba, nikamwambia huyu ni msichana ya Wabukusu. Mumwambie ukweli kunihusu na kujihusu nyinyi wenyewe. Ili isije ikatokea siku moja ninaambiwa huyu ni shangazi yako ama huyu ni dada yako. Hebu angalia bwana director leo hii, mtazamaji wangu, angalia leo hii ni kesi ngapi tumepatana nazo kama wachungaji. Unasikia baada ya watu kuzaa watoto wanne, sasa ndio familia inatokea. Oh, unajua kulingana na mila zetu, huyu ni ndugu ya huyu, huyu ni dada yake, oh, huyu ni mama yake, oh, huyu ni baba yake, hawastahili kukaa. Na sasa wamezaa watoto tano. Mnataka waende wapi? Mnataka waende wapi? Swali ni mnataka waende wapi?
Kwako mchungaji, unaona sasa wakae tu.
Walishazaliwa, wachana nao. Mungu ndiye ana uwezo wa kuwaondoa na hicho kizazi kisaulike kabisa. Ya, nina uhakika.
Hiyo ni kazi ya Mungu, waachie Mungu.
Hiyo ni kazi ya Mungu. Kwa sababu wenye makosa ni wazazi. Sisi tulipatana, tukakubaliana. Tulipokuja mbele zenu hamukutuambia kwa hii jamii tuna damu yetu inahusiana na hii jamii. Msioane mapema kabla tujachumbiana tukakuwa mke na mume. Sasa mkangoja tumezaana, tumekuwa familia. Sasa mimi naitwa baba ya watoto wanne. Sasa ndio unatokea huko, we kuka, we babu, We mzee, we baba, ndio unatokea kule unaanza kuamka na maneno yako. Oh, unajua kulingana na jamii yetu, kulingana na mila zetu, wewe ni mama ya huyu, oh, wewe ni baba ya huyu, sasa mstahili kuoana. Mulichelewa. Nataka niseme hivi kama mchungaji, nataka niseme kwa mafuta na kwa neema ya mchungaji, atakayebeba dhambi ya hao ambao mnataka kuwaua ni nyinyi ambao mnataka kuwaua. Dhambi yao mutaibeba, makosa yao mutayabeba. Ni kwa sababu Mungu alimwambia Hezekia, ninakutuma uwe mlinzi kwa lango la Israeli. Nitakapokuambia ujumbe kuhusu mtu na huyo mtu ukamwambia na asitubu, kufa atakufa, bali damu yake itakuwa juu yake mwenyewe. Na nitakapokutuma juu ya taifa na uambie, usiambie hilo taifa kosa lake, hilo taifa kuangamia litaangamia, lakini damu yake nitadai mikononi mwako. Sasa yule mwenye anadaiwa hiyo damu ni wewe mzee, si wale watoto. Kwa nini uwaue sasa? Ni wewe uende mbele za Mungu, utubu, utafute dhabihu, uende kwa madhabahu, uambie Mungu, nimekubali makosa yangu, nikaruhusu hili likatendeka, likafanyika. Leo ninaungama, unitakaze na unisaidie hao watoto wasikuwe na dhambi yoyote, wataishi na hawatarudi kuoana tena. Hicho kizazi kitaishia pale. Swali la tatu, kwa nini siku hizi ndoa si lazima? Mbona siku hizi ndoa sio lazima? Watazamaji, ni uchungu na ni habari ya kuhuzunisha sana. Ukiangalia asilimia kwa asilimia 100 ya ndoa katika taifa letu, kati ya asilimia 100 kila siku kunakuwa na asilimia 2 au 3 ambayo haioni haja ya kuoleka na kuoa. Yaani ni kama asilimia 20 wanasema si lazima kuoleka na si lazima kuoa. Nataka niseme ni kwa nini si lazima. Ni nini imechangia isiwe lazima? Ni kwa sababu kizazi cha leo kimekataa maadili, kimekataa mawaidha na ushauri. Vijana wengi wa leo wanataka kufurahia maisha yenye hawajagharamia. Mtazamaji wangu uko pale, unanitazama vizuri, unanifuatilia. Kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Unaweza nifikia kwa nambari 0714830245 au kwa kubonyeza Dr. LJ Media kwa simu yako na utanipata. Nataka niseme hivi, mbona leo hii ndoa si lazima? Tunapokosa kuwa na mashauri mazuri, ndoa hakuna mtu ataitaka. Tunapokosa kuwa na mawaidha mazuri, ndoa haitakuwa na dhamana. Jambo la pili, wale ambao tuko katika ndoa, tunapokosa heshima na nidhamu, wale tunazaa wanaona hakuna haja ya kuoleka na kuoa. Nataka nitumie mfano huu mmoja. Itakuwaje ndugu, wakati kila siku wewe ukiingia kwa nyumba ni vita na mke wako? Itakuwaje dada, wakati wewe mume akiingia umemweka juu, unamtusi vile ni mjinga, vile ni mpumbavu, vile yeye si kitu. Watoto wako wa kiume na wa kike wanakuona na wanawatazama nyinyi wawili. Siku atafika kuoa atasema, kama hii ndio wamama wanafanyianga waume zao, mimi afadhali niishi muuni. So ni nini imechangia siku hizi ndoa si lazima? Ni kutokana na mienendo na tabia na kukosa heshima ya wale ambao tuko katika ndoa.
Mchungaji, kama hujaendelea mahali ambapo unaongelea, ninaona swali limeweza kufika hapa ni kwamba mke wangu anapenda ugomvi sana, nifanye nini?
Yeah. Aha.
Huyu mwanamume anauliza mahali tu penye unaongelea hiyo mstari inaingiana sasa, unaelezea kwa pamoja.
Aha. Yani yote pamoja. Dada, mapema hii na kuonya, kama unataka hiyo ndoa idumu, fyata mdomo wako. Ugomvi ambao unatakana ukuwe unaleta kwa hiyo nyumba ni kidogo sana. Kama hakuna sabuni ya kuoga, leta ugomvi. Kama hakuna chakula, leta ugomvi. Kama haujalipiwa nyumba ama hakuna fedha, kuna maeneo ambayo unastahili kuleta ugomvi, lakini sio kila kitu ni cha kugombana.
Hata mchungaji, ukomvi, wakati analeta ukomvi, hujanunua sabuni na hukuweza kupata pesa.
Jambo la kwanza, mama katika ndoa ndio yule, yani huyo ndio pasta wa nyumbani. Hebu angalia mimi mchungaji ninapokuwa kanisani, mshirika anapokuja amechelewa, ninatafuta nafasi ya kukaa naye. Nitamuuliza nini? Mbona ukachelewa? Anieleze mbona akafanya nini?
Akachelewa.
Akachelewa. So na mimi ninapofika kwangu, mke wangu ana haki ya kuniuliza hatuna sabuni, kwa njia ya heshima. Unaona ugomvi ambao unasema, sisemi ile ugomvi ya kupanda juu ya mume wako na kuanza kumsomea na kumtusi.
Najua wakati umesema mama alete ukomvi kama hakuna pesa ya sabuni, pesa ya nyumba, kuna mama pale atatumia hiyo kuwa kama mchungaji amesema nilete ukomvi.
Aha, mtazamaji atatumia hiyo nafasi. nafasi.
Labda ueleze ieleweke vizuri, alete ukomvi kwa namna gani?
Hii aha, kwa njia ya hekima unapoulizia fedha nyumbani,
Hiyo ni ukomvi kwa hekima.
ya ugomvi ya hekima. Yaani umekaa unasema, baba, hatuna sabuni ya kuoga. Unajua mwenye hana pesa atakwambia tu, mami, leo wenyewe kiliumana. Kwa nini uongeze ingine mama? Kwa nini uendelee kuongeza? Oh, nilijua tu hao mabibi zako ndio wamekunyang'anya pesa, nilijua tu huko kwenye unaendanga una... Neno lilikuwa rahisi, hatuna sabuni ya kuoga. Mami, leo kuja kuwa kuzuri kazini. Mama, kuwa mtu wa kuelewa. Nadhani nimejibu hapo vizuri.
Hiyo umejibu vizuri.
Jambo la muhimu pia kwa ni mbona ndoa siku hizi hazidumu ama si lazima. Sisi ambao tuko katika ndoa tusipoonyesha mfano ulio bora, watoto wetu tunaowalea hawatakuwa na tamaa ya ndoa. Na kama kuna mahali pazuri pa kufurahia ni ndoa. Nakumbuka siku moja mke wangu akaniambia, baada ya kutoka kwa, akaniambia nimekaa nyumbani na nimechukizwa sana na maisha ya nyumbani. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mnagombana na dada zako, mnasumbuana, sufuria ni ya mama, si yangu. Lakini hapa sufuria ni yangu, mimi mwenyewe napakua nikiangalia ndani. Ni neno moja rahisi sana kwa mtazamaji wangu, lakini lina maana kubwa sana ya kiroho ndani sana. Bwana Director, hilo ni neno ambalo linahitaji wazee wachambue ndani, kwa sababu tukianza kuchambua kuna maneno tutaingia ndani, watu watasema tumekuwa wazimu. Kwa sababu tunapoangalia kusema nikiwa kwetu sufuria ni ya mama yangu na tunagombania na dada zangu, hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba kwao, hata kama yeye ni mzaliwa wa kule, ile heshima ako nayo inakuwa ya dhamana kwake wakati ako wapi? Katika ndoa yake. Lakini anaporudi kwao anakuwa mtoto wapi? Wa ile boma. Kwa hivyo atafuata masharti ya ile boma. Kama chakula ni saa 2 asubuhi na ni mpaka saa 10 ni hivyo. Lakini anapokuwa kwake inapatikana anaweza pika saa 2 asubuhi, saa 6, saa 4, saa 5, saa 10, atapika vile angetaka na vile anafurahishwa, atatengeneza chakula ambacho kinamridhisha. Hapo ndio mahali kuna utamu, wapendwa. Nataka niseme nini? Kama kuna mahali kuna uzuri ni katika ndoa. Mtazamaji ambayo uliniuliza hili swali, kwa nini siku hizi ndoa si lazima? Nataka nikuambie, hawa wenye tuko katika ndoa ndio chanzo kikubwa kinachochangia mtu msichana ama kijana kusema si lazima aoleke. Kwa sababu gani? Tukiangalia leo, wengi tumemalizia kotini tukisema ninaweza kaa single mother. Nataka nikuambie mpendwa mtazamaji unayenitazama mapema hii, hakuna single mother.
Mwisho wa siku, ile fedha unatumia kumlisha huyu mtoto ama watoto, lazima kuna wanaume wanatoka jasho, na hiyo sio single mother, sio single mother. Ndugu, unasema unaweza ishi single father, lakini hizi nguo unazotoka jasho unapeana zikioshwa, hiyo sio single father. Jifanyie kila kitu kama wewe ni single father. Yeah, jifanyie kila kitu.
Kuna mwenye anafanya.
Kuna mwenye anafanya, lakini kuna mahali hafanyi. Kuna sehemu ikifika lazima tu atatafuta. Mungu si mwanadamu, na ndiyo sababu akasema nitamfanyia msaidizi. Wacha tuangalie Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 20, mstari wa 21, kutokea mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufukwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa nataka nikuulize ndugu, wewe unasema single mother, single father. Hapa maandiko inasema sasa si mmoja, sasa si wawili, watakuwa ni mmoja. Ndoa ni ya maana sana, ndoa ni ya dhamana sana.
Mchungaji, unapoelezea pia labda uchumulisha tu swali hili na vile unaelezea pia.
Yeah.
Mtazamaji anauliza ya kwamba ni nini inafanya wanaume kuanza kuoana?
Aha.
Inafanya wanaume kuanza kuoana ama wanawake wanaanza kuoana? Ni kama hilo swali zinafanana ama inaenda namna gani?
Yeah. Hapa wanasema huyu aliuliza ndoa si lazima, na hapa huyu anauliza mbona leo hii ni rahisi sana, yani
Mtu anasema ni heri nioe mwanaume mwenzangu, heri nioe mwanamke mwenzangu.
nioe mwanaume mwenzangu, mwanamke mwenzangu. Nataka nijibu swali hili tukitumia mstari huo wa 22, wa 20 hadi 21. Mungu hakuwa mjinga wakati anaumba mwanaume, na Mungu wakati alimfanya mwanaume alale hakuwa mjinga. Alitaka mambo yake yabaki yake. Yeye ndio mwenye kuumba. So wakati alikuumba mwanamke, msaada wako unakuwa wa muhimu wakati unapata mume. Dhamana yako, umuhimu wako unaonekana wakati unakuwa na mwanaume. Lakini wakati unakuwa wewe mwanamke kwa mwanamke, hakuna dhamana yoyote pale. Pale ni laana mnaleta, pale ni dhambi mnatenda, na mwisho wa siku mtaangamia. Mungu angetaka wanawake waoane, angeumba wanawake wote dunia yote. Mungu angetaka wanaume waoane, basi angefanya yeye aoane na Adamu. Si Mungu ni mume. God is a man. God is never a woman, but is a man. Tukienda kwa theolojia hiyo ni ya siku nyingine, lakini Mungu ni Mungu ambaye ana mamlaka ya uumbaji. Na anapokuwa na mamlaka ya uumbaji, alipoumba mtu wa kwanza, maandiko yanasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. So huyu mwanadamu wa kwanza alikuwa kwa mfano wa Mungu. Ni nini inathibitisha Mungu ni mwanaume? Alipomuumba mtu wa kwanza, alimuumba mtu mwanaume.
Mwanaume.
Adamu wa kwanza alikuwa mwanaume, na yeye ndiye alipewa mamlaka. Kwa hivyo nataka niseme hivi, ni laana munaleta nyinyi wa ndugu mnaosema mumepewa haki ya kuoana, ni laana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya rais wa taifa letu la Kenya Kuna wakati kulikuwa na mswada kama huo miaka ya kadha iliyopita, na akasema mambo mengine yote tutashirikiana, lakini mambo ya ndoa, kuoa na kuoana, mtuachie, kwa sababu hayo ni yetu kama Afrika. Ni kwa sababu hata yeye anaelewa hakuna vile mwanaume atajamiana na mwanaume wazae mtu, haiwezekani. Na kama Mungu angetaka basi angesababisha mwanaume aweze kubeba mimba. Hebu tujiulize watazamaji, leo hii ukatembea mji wa Eldoret ama mji wa Nairobi, mahali popote unanitazama ukiwa, leo hii ungepatana na mwanaume mjamzito, nini cha kwanza ungefanya? Ninaona kwanza wewe ungetoka mbio, kwa sababu umeona maajabu. Ninaona kwanza wewe ungekaa chini utafakari sana, huyu mwanaume ametoka wapi? Kwa sababu asili ya Mungu ni kwamba ni mume kwanza alafu mke, na ndiposa kuweze kuendeleza kizazi. Bwana Director, Mungu ili kizazi kiweze kuendelea alijua nikiumba mwanaume awe mwanamume kizazi hakitaendelea. Nikiumba mwanamke awe mwanamke kizazi hakitafanya nini?
Hakitaendelea.
Hakitaendelea. Lazima nilete vitu viwili tofauti ili kizazi kiendelee. Na hii vitu viwili tofauti ili kizazi kiendelee ni sawa na wokovu na dhambi. Ili wokovu uendelee kukua lazima dhambi ikue pia. Vile tunaendelea kusema tumeokoka leo, tumeokoka kesho, na ndio pia dhambi inaendelea kufanya nini? Kukomaa na kukolea. Kwa sababu leo hii dhambi sasa haiko sirini, iko wazi.
Iko wazi.
Iko wazi kabisa. Unapata mwanamke anaenda kotini, anaruhusiwa kuoa mwanamke mwenzake, na hiyo sio shida.
Sio shida.
Hiyo ni dhambi. Hiyo ni laana tunaleta kwa kizazi, na hiyo inachangia ndoa ya leo haidumu. Nataka nisome mstari mahali na kisha tuendelee. Mathayo 18 kuanzia mstari wa 18, nitasoma mistari kadhaa. Amini nawaambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao, katikati yao. Nao maandiko yanasema wawili watakapokubaliana kwa jambo lolote, ili kukue na kizazi kikiendelea, lazima wawili wafanye nini?
Baliana.
Wakubaliane. Na wanakubaliana kwa kuheshimiana, hawakubaliani kwa kupigana. Kwa sababu gani? Huyu mke ni wa dhamana kwako ndugu, na huyu mume ni wa dhamana kwako dada. Usione kama si lazima kuoleka ama kuoana. Nataka niseme hivi kwa wale ambao hawajajaliwa kupata watoto, ukiwatembelea Bwana Director utagundua wana machungu sana, wanatamani wangekuwa wamepata tu, hata angeona tu siku moja kazaliwe na kafe.
Mm.
Na wewe unasema nataka niwe mwanamke mwenzangu. Naweza sema kwa lugha ya kiuchungaji ni upumbavu tumeanza kuleta.
Mchungaji, kwa sababu tu ya wakati na maswali zikapa kama tatu, labda itakuwa tu ni vizuri pia ukaona vile utashughulikia.
Aha.
Mbona watu wengi waliotumiwa na Mungu walikuwa na bibi zaidi ya wawili kwa Bible?
Mm-hmm. Yes. Aha. Mbona watu wengi waliotumiwa na Mungu?
Kwa vile mtazamaji anauliza, umekuwa ukiongelea sana swala la kwamba Mungu hapendi maneno ya mpango ya kando.
Yeah.
Mungu anapendezwa na mtu tu mwenye akuwe na mtu wa mke mmoja, na watu ambao waliweza kutumika. Hata mwingine anasema Daudi alikuwa na wake wengi zaidi na alikuwa mtu wa Mungu.
Mm-hmm. Nataka tuangalie Malaki mlango wa 2 mstari wa 16. Maandiko yanasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Naye asema Bwana Mungu wa Israeli. Jambo la kwanza, Ili Abrahamu ajipate mikononi mwa Hajiri, haikuwa mipango ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni Sara na shida zake, hakuwa mpango wa Mungu. Mtu wa pili, Suleimani. Suleimani ndio mtu ambaye aliwahi oa wanawake wengi na pia akakuwa na masuria wengi sana. Lakini kumbuka, kuna mahali alifika Mungu akamweka kikomo, hakupita. Daudi akaua Uria, akachukua mke wake na wanawake wengine wote. Wakati alitaka kujenga hekalu la Mungu, Mungu akamwambia hutajenga, bali mtoto wako ndiye atakayenijengea. Mipango yote ilipangwa na nani? Na Daudi. Lakini kwa sababu Mungu hadhihakiwi, hafanyiwi mzaha, hangeruhusu dhambi iendelee. Ndiposa wakati Daudi aliona ni heri nimjengee Mungu madhabahu, nyumba takatifu, Mungu akampinga. Kwa sababu gani? Hakutaka mtu ambaye ana dhambi. Dhambi ambayo Daudi alikuwa ametenda ni kwamba ameua mke wa, amechukua Uria, amechukua mke wa Uria. Sasa Mungu hangeruhusu. Jambo mtu wa tatu ambaye ni Suleimani mtoto wa Daudi, tunapoangalia katika maana ya hawa wanawake wengi, nataka nisungumuze kwa viwango kama viwili ama vitatu. Tunapozungumza kuhusu wanawake, tukumbuke mwanamke ni kanisa. Sasa wacha tuanzie hapo. Mwanamke ina maana ya kwamba ni nini? Ni kanisa, kwa sababu ni kanisa uzaa. So bado tunathibitisha kwamba Mungu ni mwanaume. Umenipata? Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji.
Amen.
Leo tuko kazi. Mungu ni mwanaume. Nini inathibitisha? Anasema kanisa ni wake, yaani bi harusi wake. So bibi harusi anakuanga mume ama mke?
Mke.
Anakuwa mke. Kwa hivyo tunaposema kanisa ni bibi harusi, ina maana ya kwamba Kristo ni mume, Mungu ni mume. Kwa hivyo katika huo muondoko utagundua ya kwamba hili swali, watu wengi waliotumiwa na Mungu walikuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Lakini lengo kusudi la Mungu pale ilikuwa ni kuthibitisha makanisa, kuzaana, kuendelesha kizazi. Na hapa tunapoangalia ile utaratibu wa Mungu, Mungu alitaka tu mtu wa mume wa mke mmoja. Ndio sababu wakati Daudi alijiongezea mke wa Uria, basi Mungu akamzuia, sasa angejenga hekalu. Na hilo ni kidogo tu, wewe unaweza liona kama ni hekalu, lakini inaweza kuwa ni kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Inaweza kuwa na mfano kama huu ya kwamba kuna mahali utafika, kuna jambo ungetaka litendeke, lakini Mungu atakuondoa mapema ili watoto wako wakuje waingie ndani. Suleimani wakati anakuja kujenga kanisa na akaona watu wamemwamini sana, aliambia Mungu nini? Nipe tu hekima na maarifa, vile nitaenda mbele ya hao watu na kutoka mbele yao. Na tunaona Mungu alimpa hekima, ndio yeye ndio aliwahi fanya maamuzi ambayo ilishangaza dunia yote. Kwa sababu gani? Wanawake wawili wanapigania mtoto mmoja ambaye mmoja mtoto wake alimlalia akafa, yeye alilalia mtoto wake akafa, na mwingine akawa amemtunza mtoto wake. Katika kufika asubuhi, huyu akakataa, hapana, mtoto mwenye alikufa ni wa huyu na yule mwenye angali hai ni wa huyu mwingine. Walipomleta mbele ya Suleimani, Suleimani akasema, oh, mtoto mmoja ni wenu nyinyi wote. Ule mwenye mtoto wake amekufa anasema mtoto ni wangu, na yule mwenye mtoto wake hajakufa anasema mtoto ni wangu. Suleimani akaitisha kisu chake, akaamurisha, akasema basi tunataka tupeane huyu mtoto, na kwa sababu ule wa kwanza amekufa, itabidi pia huyu afanye nini?
Akufa.
Wakawane ili kila mtu aende ameridhika. Si nyinyi wote ni wa mama Mama ya mtoto mmoja. Sawa. Leteni kisu. Kisu kilipoletwa, mama ya mtoto akaambia mfalme, uwe radhi kwangu mfalme, mupe mtoto alivyo hai, Aende na yeye. Na yule mwenye alikuwa mtoto wake amelalia mtoto wake amekufa, anasema heri auawe tugawane, kumaanisha yeye alikuwa na wivu. Na hiyo ndio iliwahi kuwa kesi ngumu ambayo ilikuwa imeshinda watu. Kwa hivyo tunaona alikuwa na hekima sana, lakini tukisoma vizuri historia ya Suleimani utagundua kwamba Mungu alimpinga, alimzuia. Katika hiyo Malaki tu. Aha.
Inamaanisha ukiwa na wake zaidi ya wawili, watatu, wanne, itafika wakati fulani Mungu akupinge.
Kuna maneno Mungu atakupinga hutayafanya. Nataka nitoe tu kwa mfano. Leo hii mchungaji hauwezi apishwa kuwa mchungaji na uko na wanawake wawili.
Na ukishaapishwa alafu uoe.
Haiwezekani. Hiyo umetoka kwa uchungaji. Lazima tu ubaki na mke mmoja. Na kama utataka kufanya jambo lolote kanisani kwa miongoni mwa wazee, lazima ukuwe tu na mke mmoja. Hata kama una wengi, ikifika ni saa ya kutoa heshima ya mume, huyo mmoja ndiye anatokea.
Mchungaji, kwa sababu ya wakati, kuna mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia na yeye anasema ya kwamba tumeongea maneno hapa na hiyo umeweza kumkuza sana. Sasa anataka uweze kumshauri afanye nini?
Aha.
Yeye ni yule ambaye alikuwa ameoa wanawake wawili na anapenda wote na wote wanakaa vizuri.
Aha. Aha.
Afanye nini sasa? Kwa sababu nasema Mungu hapendi talaka.
Aha.
Amwache wa kwanza ama wa pili?
Hapana.
Hana ukomvi nao hawa wanawake wote wawili. Afanye nini?
Nataka nimuombee neema ya kutunza hiyo ndoa yote. Jambo la pili, yeye ajue ya kwamba katika maisha yake wakati anaendelea kuishi, kuna mahali akifika kama ni kanisani atapata kizuizi.
O, atakuwa anapata vizuizi ziko.
Ya barriers zitakuwa.
Oho, okay.
So yeye kukaa na wake wake haina shida.
Oho.
Lakini ikifika kwa majukumu ya huduma ama utumishi kanisani, sasa yeye hatapewa jukumu kubwa.
Atakuwa anapata vizuizi zikiwa.
Anaweza pewa idara kama ya kufagia kanisa na kuhakikisha watu wamekaa vizuri kanisani.
Wewe utafakia tu kanisa sasa, mtazamaji.
Hakuna jambo lingine mtazamaji, sasa hiyo ndio itakuwa jukumu lako, kufagia kanisa
Mchungaji anasema kwa sababu Mungu hapendezi na talaka.
na talaka, na usitalaki mke yeyote kati ya wanawake wako. Wapende, endelea kuwatunza, endelea kuwalea, wafurahie, wote ni wako, Mungu alikubariki. Na jambo ujue ni kwamba wewe unapokwenda kanisani, jambo unaweza fanya la muhimu sana. Unaweza fagia kanisa, unaweza saidia kule kuandaa meza kule jikoni wakati chakula kimeletwa nini, kukiwa na ugeni unaweza pewa idara ya kusimamia jikoni ama kusimamia store, kusaidiana na wachungaji pale kazi kazi kidogo, lakini huwezi enda kwa madhabahu kutoa utumishi inayozingatia madhabahu ama inayohusiana na madhabahuni.
Mchungaji, kuna mwanadada hapa anauliza ya kwamba kwa sababu watu wamekuwa wakisema sana watu wenye wako kwa ndoa ya kwamba shetani anapenda ndoa, na anauliza, je, mchungaji, shetani anapenda ndoa?
Kile kitu nataka kusema ni kwamba hakuna mahali shetani hapendi. Mahali kuna amani shetani anapenda sana, kwa sababu yeye hutafuta kuharibu. Nataka tusome mstari alafu tuone katika Yohana mlango wa 10 mstari wa 10.
Unajua wanandoa wengi wanasema ni shetani alinifanya, shetani ndiye amefanya hili.
Ya ndio hii ni andiko. Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Hayo maneno mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, lengo la shetani katika ndoa ni kuiba furaha na upendo ya ndoa. Kwa hivyo anapoona mnapendana, lazima atafute nini? Kuingilia pale, aibe ile furaha, ile upendo, ile amani, ile umoja, ile ushirikiano, lazima aingilie kuiba hiyo. Lengo lake ni kukuibia. Si ati anapenda kwa uzuri, anapenda hapo ili aibe vitu vizuri ambavyo Mungu amefanya nini? Ameweka mahali pale. Jambo la pili, anapenda mahali pale ili achinje. Unajua mtu afadhali mtu hata akuibie na asikuchinje. Lakini huyu ni mwizi, Tena ni muuaji. Sasa amekuibia amani, amekuibia furaha, amekuibia upendo, amekuibia ladha ya ndoa. Mwisho wa siku ndoa si lazima.
Mm.
Mwisho wa siku ndoa haitadumu. Na hapo si ni sawa na mtu mwenye amekuchinja.
Mm.
Kwa sababu wakati ndoa inafika mwisho, si umechinjwa? Wakati ndoa haidumu, si umechinjwa? Wakati hauna haja na ndoa, si ndoa umechinjwa tayari.
Mm.
Kwa hivyo lengo la pili la shetani ni kwa nini anapenda hapo mahali kwa ndoa, ni kwa sababu anataka achinje nini? Hiyo ndoa. Anataka achinje. Na ndio tumeona sehemu baadhi ya maswali ambayo niliweza kupatana nayo ni kwamba mbona ndoa siku hizi hazidumu? Ni kwa sababu shetani amependa kuingilia ili achinje. Lengo lake ni kuchinja hiyo ndoa, matunda ya hiyo ndoa. Yeye lengo lake ni kuharibu mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni mume aoe mke. Lakini mipango ya shetani ni mke aoe mke, mume aoe mume mwenzake, jambo ambalo ni kinyume na mtazamo wa Mungu.
Mchungaji, swali lingine tukimalizia tu ni kwamba kati ya mume na mke, nani inatakana sana apewe ownership, yani ana own mwingine?
Mume anatakana aheshimike.
Ku own, yani aseme huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu.
Yeah. Yeah. Okay.
Mm.
Come again. Katika mahusiano ya ndoa ama katika jamii,
Katika mahusiano ya ndoa sasa, huyu anauliza kwa vile kuna ule mama ambaye anasema mume wangu hataki mwanamke mwingine yoyote ajihusishe na mume wake. Naye mwanaume naye anasema mimi ni yani mume wa mataifa.
Okay, nimeelewa swali.
Sasa huyu mwanaume, kwanza hii swali imetoka kwa mwanaume, ndiye anauliza huyu mwanamke ako na haki ya kumuown ama yeye ndiye kumpossess?
Kumpossess. Ana haki.
Mm.
Ana haki.
Naye pia sana anaweza sema ako na haki.
Nataka tusome Mwanzo. Nataka tusome Mwanzo mistari kadhaa hapo mlango wa 3.
Inakuwa mtu asicheke na mume wangu.
Ana haki ya kutetea ndoa yake kabisa.
Naye pia anasema mtu asicheze na mke wangu.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. So yeye anatetea kila wakati.
Mume atatawala.
Mume atamtawala mke wake, naye mke atakuwa tuna tamaa kwa mume wake.
Mhm.
Unajua tamaa ni neno ambalo alitumiki vizuri sana.
Mm.
Tamaa shetani anapenda kuitumia.
Sasa wakati unaongea kama hivyo mchungaji, wakati mke ako na tamaa na mume wake.
But wake
Na sasa kunapotokea huyu mwanaume ambaye ako kama na wanawake wawili, sasa yeye anapata upendo sana.
Hawezi pata upendo sana. Hapa kuna shida kubwa sana.
Yeah.
Nimeona wandugu ambao akaenda nyumba ya kwanza akaambiwa tumelala.
Yeah. Mhm.
Akirudi ya pili akaambiwa hata sisi tumelala.
Tumelala.
Alilala wapi mwishowe? Kuna uwezekano hata alienda kwa zingira ya vijana ama jikoni.
Mm. Mm.
Kwa sababu huyu mama wa kwanza anamwambia mimi nimefanya nini?
Nimelala.
Na sitaki kusumbuliwa. Na si ati huyu si mume wake. Akaona wacha niheshimu watoto niende kwa mke wa pili.
Mm.
Alipofika huko akaambiwa hata taa haina mafuta na sisi tumelala.
Tumelala. Mm.
Mzee ilibidi arudi mjini. Na kwa bahati mbaya ama mzuri, aidha alifika ama hakufika. Lakini yule mwenye akona, unajua kukuwa na wanawake wawili ni kama mtu ambaye hana uaminifu.
Mm.
Yeah. So unapokuwa mtu wa wanawake wawili, watatu, wanne, unakosa kuaminika. Haujulikani utakula wapi lunch na hujulikani utalala wapi. Kwa hivyo wewe unatafutwa. Unakuwa criminal. Unakuwa wanted criminal. Kila nyumba ina historia yako. Mama anakaa na watoto wake anawaambia, yani hao watoto ni wako, lakini anawaambia baba yenu tangu mwezi uanze kwa hii nyumba alikanyaga tarehe 1 mwezi wa pili, na mimi kabisa mahali imefika nitaenda kwetu niwaache hapa na huyu baba yenu. Watoto wanakaa wanasikiliza, wanaambiana hey, tutaenda kutafuta huyu mzee.
Mm.
So unapata wameenda kwa nyumba kubwa, wameletea huyu mama kisirani, hata wengine wanampiga, wanamwambia utaachilia baba yetu. Na wale wa nyumba kubwa nao wanakaa, mama yao anawaambia mimi tangu Ndugu yenu aende kazi mjini, kama sio yeye ananikumbukanga kwa sukari, mimi hata sioni umuhimu wa baba yenu. Na wanakaa chini, wanaandika, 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 wanaona sababu ya sisi kuteseka ni mama wapi wa pili. Sasa unapata ni vita usiku na mchana. Huyu mzee asipokuwa makini atakufa mapema. Kwa hivyo ili alee hiyo ndoa vizuri, ili hizo nyumba zisimsumbue, ni ahamie kanisani. Yeye sasa awawachie boma, ahamie wapi? Kanisani. Awe mwaminifu kwa Mungu wake.
Aende aishi kanisani.
Awe mwaminifu kwa Mungu wake.
Aje sasa.
Kama ni ibada anashiriki, kama ni matoleo anatoa, kama ni mafungu anafanya nini? Anatoa. Na kazi ikitokea kanisani anatakana afanye, asione kuaibika, aifanye kwa moyo. Basi atashinda vita vya nyumbani. Kwa sababu watakuwa wanaulizana, mnatafuta nani na wako kanisani? Na wakikuja kanisani wanapata ako na wachungaji. Wachungaji wamemfundisha mafundisho mazuri, wamempa maelekezo mazuri ya kulea hizo ndoa.
Sasa Yaani mchungaji, unachomaanisha kwamba kuwa na wake wawili ni matatizo mingi sana. Kwa sababu wakati unasema wakikutafuta wanakupata kanisani na wanawake inatakana ukuwe nao, si unaona hiyo tena ni tatizo kubwa sana.
Mingi sana. Yaani huyu
Yaani unajaribu kumaanisha watu wazingatie wale ambao wameshafanya uamuzi, wamejipata wako na wanawake wawili, waweze kujua vile watawatunza na watunze kwa kutumia neno la Mungu.
La Mungu
Hilo ndilo litakayowasaidia wale ambao hawajafikisha na walikuwa nawaza, pengine mtazamaji alikuwa nawaza anaweza ona sasa aoe mke wa pili, awachane kabisa.
peke yake. Kwanza kuna mwingine akaniambia siku nyingine, ingawa ni baadhi ya maswali ambayo nilikuwa nimeulizwa, ati mwanamke akiwa kisirani muongezee mwanamke mwingine. Hiyo si dawa.
Na mwingine alikuwa anasema ati ukiona mwanamke anazaa tu wasichana, wasichana, wasichana.
Ingine.
Sasa nikawa namuuliza, na wakati utaleta huyo mwanamke mwingine pia si ni msichana? Kama ulikuwa na wasichana 9, umeongeza msichana wa 10.
Huyu ni wa 10. Wa 10. Sasa 11.
Tena azae msichana mwingine 11.
Wapendwa watazamaji, maswala ya uzazi ama uzao ni Mungu ndio upeana. Kuna watu, mtoto wa kwanza msichana, wa pili kijana, wa tatu kijana, wa nne kijana, wa tano msichana. Sasa yenye sasa anasema nimechoka kuzaa vijana, sasa msichana anatokea.
Na ule ambaye amezaa kijana wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka amefika 10, afanye nini?
Sasa yenye Asiwakatae, hawa ni watoto wake.
Mzee asifukuze hata mama.
Hata kwanza hiyo ndio baraka. Nataka niseme hivi, kuna mfano ambao nitatumia ingawa kwa mabano.
Ukimalizia tu mchungaji.
Kuna mzee mmoja mahali fulani. Alikuwa na mke wake na alikuwa anampenda sana, akamfungulia kazi, akamfungulia hoteli, alikuwa anampenda. Tatizo alilokuwa nalo ni kwamba mtoto wao wa kwanza alikuwa kijana, wa pili kijana, wa tatu kijana, wa nne kijana. Walipofika watano, akajua sasa hapa mambo ni mawili, nifukuze akizaa kijana tuache hospitali, ama ajue mahali atapeleka. Mama alipoenda kuzaa akazaa mtoto ni msichana. Mzee akafikiria sasa mbegu imekuja tena ya nini? Ya msichana. Akajaribu, akaangukia kijana. Ilimpelekea kuoa mwanamke mwingine. Ilimpelekea kuoa mwanamke mwingine kwa sababu sasa aliona huyu ni kama neema yenye niko naye kwa huyu mama ni ya kufanya nini? Ya kuzaa tu vijana. Kwa hivyo mpaka leo hii huyo mama alijaliwa vijana karibu watano na msichana mmoja. Na ule mwingine naye amejaliwa wasichana na kijana mmoja. So unaweza pata ya kwamba mipango ya uzao haikuangi ya mwanaume na mwanamke, ni ya Mungu. So usiende kusema ati mimi huyu mwanamke amenichokesha, nitamletea mwanamke mwingine ndio suluhisho lipatikane. Umejidanganya. Suluhisho ni maombi na kumpenda huyo mke wako vizuri katika Kristo. Atakuheshimu na hiyo ndio itasimama. Suluhisho ndugu, sio kufukuza mama ama kuoa mwanamke mwingine kwa sababu amezaa vijana peke yake, ni kuendelea kumtumainia Mungu na kumuomba, atakupa siku ingine mtoto msichana.
Tukimalizia tu mchungaji, ni kuweza kutufahamisha tu tena, ukaweza kufahamisha tu mtazamaji kanisa na vile unaweza patikana Alafu ufanye ombi, itakuwa ni vizuri.
Asante. Kumbuka mtazamaji wangu, hapa katika studio ni mchungaji Collins Simiyu wa kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Ukifika pale utatupata na utasaidika mahali Mungu ataruhusu usaidike. Jambo la pili, unaweza nipata kupitia nambari ya simu 0714830245. Nimeona watu ambao wamewacha mume wa kwanza wakaenda mume wa pili wakaenda mume wa tatu na bado tatizo ni lile lile. Nikaona pia watu ambao waliamua kusalia mahali walikuwa na leo hii ndoa zao zinafanya vizuri sana. Dada, usitoke kwa huyo mume kwa sababu ya hiyo madhaifu aliyonayo. Endelea kumwomba na kumtumainia Mungu, hayo matatizo yatatoka. Kama Mungu alimsaidia Sara aliyekuwa na miaka karibu 100 akapata Isaka, hiyo shida yako ni kidogo sana kwa miaka 100. Kama Mungu alimkumbuka Ana aliyekuwa tasa akampa mtoto Samueli, kwa hiyo miaka yote alikuwa ameteseka, hiyo shida unalia ndugu yangu ni kidogo tu sana kwa hiyo miaka ambayo Ana alikuwa amepita ndani. Amini kwa Mungu, endelea kuomba Mungu, naye Mungu atakujibu, atakupa jibu ambalo litanyamazisha vinywa vya watesi, vinywa vya maadui wako, vinywa vya wale wake wenza wanaokusengenya na kukusimanga. Mungu atakupa jibu litakalonyamazisha maneno yao. Kama Mungu alikumbuka Zakaria aliyekuwa mtumishi wake miaka mingi sana, akampa mtoto kwa jina Yohana. Jameni, ndugu yangu, hilo tatizo lako ni kidogo, hiyo ndoa yako, hiyo shida unayolia hiyo ni kidogo sana kwa hiyo miaka. Kumbuka Zakaria, walikuwa watumishi wa Mungu, wamekaa miaka mingi na Rebeka, wamemtumainia Mungu wakingoja sana mpaka siku ambayo Elizabeti, siku ambayo Mungu aliwakumbuka na akampa mtoto kwa jina Yohana. Mungu atakupa mtoto. Mungu atakupa mtoto ndugu yangu. Mungu atakupa mke ndugu yangu. Mungu atakupa mume dada yangu. Mungu atakupa uzao dada yangu. Usikate tamaa. Usitoke kwa hiyo ndoa leo tu kwa sababu haujapata watoto kwa miaka hii 5. Mungu aliyekuunganisha na huyo mume ana sababu na ana kusudi kwa nini miaka hii 5 hujapata watoto. Anajua mnamo wakati wake na majira yake atakupa mtoto atakaye kupanguza machozi, atakaye kuondolea uchungu, atakaye kuletea furaha. Barikiwa kwa jina la Yesu. Nataka tuombe na wewe jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa mtazamaji wangu, asante kwa neema ya ndoa, asante Bwana kwa hizo ndoa, asante kwa hizi jamii, asante kwa huyu mtazamaji ambaye alikuwa anahangaika katika ndoa, asante kwa huyu dada ambaye alikuwa anasumbuka katika ndoa, asante kwa huyu mzee ambaye alikuwa ajui atafanya nini. Naomba ya kwamba kupitia haya mashauri na haya mafundisho, Baba, hiyo ndoa inaenda kusimama, hiyo jamii inaenda kuimarika tena, huyu mama anaenda kupata imani, huyu mama anaenda kupata mtoto, huyu mzee anaenda kupata watoto, huyu mama anaenda kupata mume, huyu kijana anaenda kupata mke, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu ya mke ambaye unampa huyu ndugu, ninakushukuru kwa sababu ya mume ambaye unampa huyu dada, ninakushukuru kwa sababu ya watoto ambao unapeana kwa hao wa ndugu na hao wa dada, katika jina la Yesu. Baba, ninakataa kila roho mbaya, kila vizuizi ambavyo vilikuwa vimewazuilia kupata watoto, leo tunavikatalia mbali, havitawazuia tena. Natangaza katika majira haya, mnamo mwakani, Baba, huyu mama atakuwa na watoto mnamo mwakani, katika haya majira Baba kama haya, huyu mzee atakuwa na mke, huyu mama atakuwa na mume, kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unaponya ndoa, asante kwa sababu unarejesha amani katika hiyo ndoa, asante kwa sababu unarejesha furaha katika hiyo jamii, kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe Masihi, mwana wa Mungu uliye hai, kwa yale yote ambayo umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen, amen. Ni mimi wako Mchungaji Collins, kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura. Naweza nipata kwa nambari ya simu 0714830245. Bwana akubariki na akutende mema. Barikiwa.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukijibu na tukipokea maswali. Maswali imekuwa mengi zaidi zaidi, lakini si ati ya kwamba tunalalamika, lakini kwa maswali tu Mwendelee kuleta maswali na tutaendelea kushughulikia wakati tunapata maswali hayo. Kumbuka tu tulisema hatutaweza kusonga mbele kama maswali yako ambayo tunaona ni vizuri ama wewe pia unaona ni vizuri tukaweza kuyashughulikia na ukaweza kupata suluhu kwa tatizo ambalo unakumbana nalo. Tuko na wingi wa matumaini ya kwamba unaendelea kubarikiwa na unaendelea kupata ya kwamba kupitia mtandao huu ambao Mungu ameweza kutuwezeshea watumishi wake ambao wanaleta mambo yaliyo ya ukweli, mnaendelea kubarikiwa mahali pale mlipo. Nakumbuka tutakuwa tunaleta haya mahojiano, vipindi zingine tutakuwa tunaanza kuleta live kwa watazamaji wetu tu. Nikumbuka ya kwamba tutakuwa tunaanza kuja live. Kwa hivyo msikose kutufuatilia na msikose kutuunga mkono
kabisa.
Tunawashukuru sana jinsi mnavyofanya, tunasema tu asante na Mungu Aendelee kuwajalia wote wanaotufuatilia, na hata kama unaona ni vizuri ukaweza kufika katika studio hii, nawe ukaweze kujionea wewe mwenyewe, ukaweze kuelezea wenzako vile umeweza kubarikiwa kupitia media hii.
kwa kujitolea kwao.
Itakuwa ni vizuri ukiwasiliana na mchungaji, atakuwa anakuelekeza kwa sababu amepeana nambari ya simu pale, na itakuwa ni vizuri. Kumbuka tu ni mimi wako mwana wa Enoch. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.